Na mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Bwana, nipo katika soko la Kadunduli. Kama unavyoona kuna bidhaa mbalimbali hapa. Kuna mahindi ambayo naamini katika wilaya hii hii ya Ngara na bei yake huenda ikawa ni nzuri zaidi, na kipindi hiki ni kipindi cha kilimo. Sasa sijajua mahindi naweza nikanunua, kwa mfano mimi nikiyataka nikaenda nikapanda pia kwenye shamba langu. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Rosemary Saka.
Mkazi wa wapi?
Wangundusi.
Nimeona una mahindi haya. Haya mahindi kwanza labda unayauza kwa kilo kiasi gani?
1000.
1000. Mahindi au umelima mwenyewe au umelangua?
Melangua.
Mahindi mimi mfano nanunua naenda kufanyia kazi gani ukiachana na kutengeneza unga? Yaani mbali na kusaga unga, kitu gani kingine naweza nikafanyia? Labda naweza nikapandia, ni mazuri?
E, ni mazuri.
Yanaitwaje haya mahindi yani? Labda kuna mahindi tunasikia sijui aina hii aina hii, hii ni mbegu ipi?
Hii ni mbegu ya Sidiko, lakini haya ni mbegu ya kawaida.
Hii ni mbegu ya nini umesema?
Ya Sidiko.
Hii hapa ni ya kawaida ambao bei yake ni tofauti tofauti.
E, hamna, zote zinalingana, lakini kama hayo ukienda kununua dukani super unakuta na bei.
Labda changamoto gani ambazo unazipata wewe kwenye biashara yako katika soko hili? Namaanisha changamoto ambayo unaipata wewe ambayo unatamani ikitatuliwa mambo yataenda sawa. Au hamna changamoto, amani nyingi, kila kitu kipo fresh? Kila kitu kipo sawa.
Kwa si wafanyabiashara, kwa vile bei imepanda, si tunaona ni vizuri, lakini kwa wanaonunua kweli wanapata shida.
Vipi kwenye upande labda muda huu tunaona jua linawaka. Mvua ikinyesha hapa mnaishije? Kwa sababu tunaona bidhaa ziko nje, hamna mabati, hamna vitu vya kuzuia. Mvua zikinyesha unafanya nini?
Si tunapanda, tunapanda.
Mna? Namaanisha hapa sasa hivi si unauza bidhaa zako? Yaani imetokea mvua hapa imenyesha ghafla. Unafanyaje?
Yaani hapo kwetu tunapata shida, make tunanyeshewa.
Unawaambia nini sasa uongozi ambao wahusika wa soko hili?
Tujenge mabanda.
Wakujengee mabanda. Sasa mimi nikushukuru sana. Sasa mtazamaji wa Simamia TV, alikuwa ni dada, naona kidogo alikuwa na aibu aibu lakini amezungumza. Niko na mamangu. Mama, heshima yako.
Salamu.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani kwa majina?
Janet Jovin.
Mkazi wa wapi?
Ngundusi.
Gondos. Naona na wewe pia unauza haya mahindi, si ndio? Labda kwenye biashara yako hii changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo wewe?
Changamoto nakutana na biashara yangu. Na maana nikinunua kwa glasi 200 nauza 200 tena, kija kuhesabu nakuta sijapata ka faida.
Kwa hiyo faida hamna.
Faida sipati kwa sababu nanunua kwa 200 na kurudisha kwa 200. Kwa hiyo faida ni kama sipati.
Kwa nini usiongeze bei sasa ili upate faida?
Ongeza bei. Wateja wanunue sasa hivi wananunua kwa
Hizo wanatakiwa wafahamu bidhaa zimepanda gharama sasa hivi imekuwa juu.
imepanda gharama, lakini sasa hivi pesa hamna.
Sasa mama, huoni kama wewe unakuwa ndo unaingia hasara?
Singia sana nikirudisha nikapata hela yangu nikapata hata ka 200. Hapo naona nikifanikisha kidogo na nalizika nako. Sasa nifanyeje kuliko kukalisha mtaji wangu? Si bora nipate hiyo 500 au 1000 nilizike nayo, kwa sababu ni mpango wa Mungu nipangie.
Una muda gani labda unafanya biashara hii? Una muda gani tangu uanze biashara hii ya mahindi?
Muda wangu
Yaani umeanza lini kufanya biashara kama hii?
na siku nyingi, na kama miaka 5 naweza kawa imefika.
Sasa tofauti ya miaka ya nyuma na mwaka huu ambapo bidhaa zimepanda gharama na kama unavyosema kidogo faida haipo, tofauti yake ipo wapi kwenye wateja na ununuzi?
Tofauti ipo kwa sababu zamani tulikuwa tunanunua kama 1000 18,000 debe moja, ukauza kwa 19,000 ukawa umepata faida. Lakini sasa hivi kama wakulima na walanguzi imekuwa kama bei moja. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, inaonyesha kwamba mfanyabiashara hana faida, hapati faida kwa sababu mkulima na mfanyabiashara bei inakuwa ni moja. Kwa hiyo
Wewe unalima mwenyewe au unarangua?
huwa lakini mkulima akileta bei ya mlanguzi na mkulima unakuta bei inakuwa ni moja. Kwa hiyo anayelangua anakuta amekwisha kushuka sana.
Faida.
Kwa faida hamna.
Ina maana kama mkulima anauliza bei ya sokoni, kisha uliza bei ya sokoni akikuta kama debe ni 20,000, naye anakuja anauza bei 20,000. Na mlanguzi tena anakuta ni bei 20,000. Kwa hiyo mlanguzi na mkulima nakuta bei ni moja.
Sasa kitu gani unatamani kifanyike ili sasa nyinyi mpate faida na wateja pia wasinungunike?
Natamani bei ya mkulima iwepo, alafu na mfanya biashara iwepo. Isiwe bei moja mkulima na mfanya biashara.
Wewe unadhani bei kukua juu kwa mkulima, unadhani labda ni kuadimika kwa bidhaa, yani kuwa mahindi ni machache, au sababu ni ipi?
Sababu si kwamba ni machache. Ni kwa sababu yani niseme kama mkulima na mfanya biashara wote amkisha kujua bei yani iwe kama moja. Yani na maana mkulima na mfanya biashara inaonekana kama wanataka wote bei iwe moja, kwa sababu mkulima anaumia na mfanyakazi na mfanya biashara tena anaumia. Kwa hiyo wote wanatamani bei iwe moja.
Malizia kwa majina yako. Majina yako malizia.
Janet Jovi.
Unaitwa?
Janet Jovi.
Sasa mimi nikushukuru sana mama, naamini serikali itafanyia kazi. Nilikuwa nimezungumza na wafanyabiashara ambao wanauza mahindi hapa, lakini mbele yangu kuna mama naona anapima mahindi kama unavyoona vile. Sasa kile sijui kinaenda kwa kipimo gani. Lakini ndio hivyo biashara zinaendelea hapa. Mimi naamini tuishie hapo kwa sababu nilozungumza nao wamezungumza vitu vingi sana na wameelezea changamoto ambazo wanakutana nazo kuhusiana kwenye kupata haya mahindi na gharama ambazo wanaenda kuwauzia wateja, yani vinakuwa vitofautiani. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G kutokea kipindi cha Tiririka kwenye soko la Kadunduli.